Naam, niko na mkurugenzi mtendaji Sandaland The Only One. Kwa ni tukio la Simba Sports Club mnyama kuzindua uzi mpya kuelekea katika siku ile ya African Football League ambapo Simba anamwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba wanakwenda na uzi mpya kwa sababu ni wazee wa vitu vipya. Nipo na mkurugenzi. Salamu alaykum.
Salamu bwana, niko vizuri
Uko vizuri? Na kwanza kabisa mimi nimependa uzinduzi umekuja kwenye kibegi chake mahsusi kabisa.
kabisa.
Ile trend ya vibegi inaendelea.
Ndio, huu mwaka ni mwaka wa vibegi.
Ni mwaka wa vibegi.
Ndio.
Sawa sawa. Naomba tujalie kwa ufupi ni uzi wa namna gani ambao unakwenda kutumia katika mechi hiyo dhidi ya Al Ahly?
Kwanza ni uzi wenye viwango vikubwa vya kimataifa. Unajua mashindano haya ni mapya kwetu sisi, ni mashindano kama UEFA vile unavyoona, UEFA Champions League. Sasa hii ni Africa Football League. Kwa hiyo hii ni twins. Kwa hiyo kama unakwenda kufanya mashindano makubwa kwa kiwango hiki, ni lazima uje na jezi zenye ubora ambazo zitaonesha thamani kabisa ya Simba, zitaonesha fahari ya washabiki wa Simba wakienda wamevaa jezi zao mpya. Unajua hii ni kama sikukuu. Sikukuu huwezi kwenda sikukuu huko umevaa jezi ya zamani, haiwezekani. Kwa hiyo hii, kwa kutambua umuhimu wa mechi hii, kwa kutambua umuhimu wa mashindano haya, kwa kutambua umuhimu wa klabu ya Simba na washabiki wa Simba ni watu ambao wajivuni, wanapenda kuvaa, wanapenda kuonekana kila siku wapya. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nije na jezi nyingine ambayo ni bora zaidi.
Pengine tuliona pale wakati inatambulishwa, lakini pia utujalie ni vitu gani vimeongezeka kulinganisha na ile ambayo tulitoa
Kwanza ina vionjo vya aina tofauti, yaani haviingiliani na ile tulioitoa. Hii ina maneno maalum na maneno, ina ujumbe maalum hapa kifuani, ina ujumbe maalum ambao umebuniwa kwa viwango vya kimataifa.
hapa kifuani.
Kama unavyoona maklabu makubwa kama Manchester, maklabu makubwa kama AC Milan na kadhalika, wanatoa jezi maalum, na Simba imekuwa ni klabu ya kwanza Afrika, klabu ya kwanza nchini Tanzania kwa kutoa jezi maalum yenye ujumbe maalum.
Kwa hiyo wana Simba wategemee kitu kizuri na tayari zimeshaanza kuuzwa.
Ziko madukani sasa hivi zinauzwa location zote, Sandaland Tower Kinondoni, Sandaland makao makuu ya Simba Club, Sandaland sokoni. Jezi hizi zipo sokoni kuanzia sasa. Na uzuri wa bahati tumeweka bei ambayo ni reasonable kwa ajili ya wanasimba wote, wanaweza wakanunua na wakaafodi na wakapendeza, wakaenda siku hiyo tarehe 20 kila mtu akiwa na uzi wake akishaini.
Mwakilishi pale mbele alisema kwamba na kuna tayari watu washaanza kuoda kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii inadhihirisha nini kwa nyinyi Sandaland The Only One?
Of course. Ya, tumepata email nyingi, tumepata Power Dynamos wanatutafuta, tumepata na matimu mengi wanasema tufanye nao kazi. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni jezi tulizozitoa kwenye klabu ya Simba zimeonyesha ubora. Kama juzi kati tumeona kabisa tumekuwa ni kit supplier wa Tanzania, timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Sandaland the only one anakuja na vitu vipya, anakuja na ubunifu vipya, lakini quality anazingatia.
Sasa bwana, mimi nikushukuru, ila tuwaonyeshe hili ndilo begi ambalo lilikuwa limebeba kile ambacho kwa kinazinduliwa, jezi mpya kutoka kwao Sandaland The Only One.
Asante sana. Asante.
Bwana, mambo mazuri, hongereni.
Asante sana. Bwana, mimi pia ni mshabiki wa Mpenja TV.
Awe pia ni shabiki wa Mpenja.
Asante.
Huyo ni mkurugenzi mtendaji Sandaland The Only One, kampuni ambayo ndio watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, na hii leo uzi maalum kuelekea katika mechi ya AFL ama African Football League imezinduliwa hapa katika ukumbi wa Serena Hotel, na wana Simba tayari wanaambiwa kwamba jezi zipo madukani zinaendelea kuuzwa. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo, nite Jad Wilvin Trains anakupa picha.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.